Mhashamu Baba Askofu Mkuu, maaskofu wasaidizi, Mwadhama Kardinali Pengo, waheshimiwa sana mapadre wote, mashemasi, waheshimiwa watawa, waumini walei na wote mlio hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi hata mimi kwanza nitambue uwepo wenu kwa shukrani kubwa sana, kwamba ni alama ya upendo mkubwa ambao mnao kwetu kama watoto wenu, lakini vile vile kama wachungaji wenu. Kwa hiyo natambua kwa namna ya pekee, namna ya upendeleo wa mapadre waliotoka Iringa na masista wa Teresina ambao wamekuja kutusindikiza. Naomba wasimame ili tuweze kutambua uwepo wao, sababu hawa wametusindikiza kwamba tusiwe peke yetu. Asanteni sana kwa uwepo wenu, asante sana. Kwa namna ya pekee vile vile nitambue uwepo wa mapadre wa shirika la Consolata ambao wako hapa. Naomba msimame, sababu mmekuja kwenye msiba wa ndugu yenu, msimame watu waweze kuwaona. Asante. Hao ni baadhi tu ya wawakilishi wachache ambao wako hapa. Asante. Asante. Nataka vile vile nitambue uwepo wa wanamatosa, wana Kimbiji, wana Kigamboni, wana Ubungo Msewe. Naomba tu mnyoshe mikono maana najua ni wote. Asante sana. Asante sana. Basi Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na mimi kwa niaba ya wamisionari wenzangu wa Consolata, kwanza kabisa ni kushukuru wewe binafsi na maaskofu wasaidizi na wachungaji wote, mapadri wenzangu wa jimbo hili kuu la Dar es Salaam, kwamba huu msiba wa Baba Scaccia ulipotokea mmetupa ushirikiano wa pekee sana na mmeubeba kama msiba wenu, kwa sababu ndivyo ulivyokuwa, ni msiba wetu sisi sote. Kwa Baba Askofu na timu nzima kabisa, ni washukuru kwa dhati kabisa kwa niaba ya shirika la Consolata kwa yale yote ambayo mmeyafanya. Kwa kweli msiba mnajua ni kitu kikubwa, lakini mababa hawa na timu nzima wamefanya taasisi tupokelewe vizuri na tutambue kwamba huyu hakuwa mchungaji wa kichoyo, alikuwa mchungaji wa sisi sote. Na hata kuzikwa hapa Pugu ilikuwa ni swala ambalo lilichokozwa ndio na Jimbo Kuu la Dar es Salaam na likakubalika kwenye shirika la Consolata kwa sababu linathibitisha kwamba tunafanya kazi chini ya mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anafanya kazi kwa kupitia watendakazi wake hao. Baba Scaccia kwa zaidi ya miaka 30 amekuwa jimboni hapa akiwatumikia watu wa jimbo la Dar es Salaam. Ilikuwa ni vema kabisa akapumzika hapa hapa jirani ili muendelee kuongea naye. Kwa hiyo imekuwa ni kitu chema. Nafikiri hata baba alitaka kuonyesha hiyo hiyo kwamba tunaendelea kushirikiana katika mambo mengi. Na mimi kama Mkonsolata basi nikushukuru kwa sababu hii ni mojawapo ya alama kubwa za ushirikiano kati ya shirika la Consolata na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini niwashukuru hata ninyi wote, hasa waumini walei ambao mmeshirikiana kwa namna ya pekee na mzee wetu Baba Scaccia katika mambo mengi. Nawapa pole kwamba mmeondokewa na chombo na jembe wanavyosema siku hizi. Mtu huyu mchapakazi sana. Lakini kama tulivyosikia, hii ndio safari yetu sisi sote. Tuendelee kumwombea ili yeye aweze kutakaswa huko aliko, aweze kuyapokea maisha aliyoyatamani, na sisi tutamani kuzingatia yale ambayo alitufundisha ili hatimaye tuweze kwenda kuunganika na yeye. Asanteni sana. Nitashindwa cha maana sana cha kuongea, lakini tambueni kwamba katika mioyo yetu tumejawa shukrani, kwanza kwa ajili ya maisha ya huyu baba ambaye uwepo wenu unathibitisha kwamba amefanya kazi, lakini kwa namna ya pekee kwa upendo ambao tunaupokea kutoka kwenu. Tuendelee kumwombea, tuendelee kuwapenda wachungaji wetu ili waweze kutimiza shughuli zao kwa namna ya pekee. Kwa Matosa, poleni sana sana sana. Baba Mbilinyi, natambua Shida ambayo mmeipokea, lakini kwa namna pekee Mungu awape wepesi. Umpe e Bwana raha ya milele, astarehe kwa amani.
Nipende kuwaomba mapadre na hivyo vitabu ambavyo